Jina langu ni Pamela. Mimi ni mke, tena ni mke mwenye furaha sana. Ninaye mume wangu kipenzi, nampenda sana na ananipenda sana. Nalijua hili. Hata kama yeyote asiponiambia, mimi najua kwamba napendwa. Macho yangu, hisia zangu, mapenzi yangu na kila kitu changu kinaushuhudia upendo wa huyu mwanaume ambaye ni mume wangu. Hakika ni mwanaume mzuri sana na ni mwanaume mzuri mno. Mimi ni mmoja kati ya wale wanawake waliobahatika ndoa nzuri. Mimi ni Pamela na namshukuru sana Mungu sana. Mume wangu yeye ni bosi wa kampuni fulani hivi, kwa kweli sitoitaja jina. Na mimi ni mfanyakazi kwenye kampuni ya masuala ya kukopesha pesa. Ni kampuni kubwa sana pia na ni kampuni maarufu sana. Sitoitaja jina pia kulinda heshima ya kampuni hiyo. Mimi na mume wangu tunafurahia sana maisha yetu. Mume wangu ananitunza kwa kila kitu. Ninao mpaka usafiri ambao mume wangu ndo alionunulia, ili mradi tu kuendana na upendo na heshima anayonipatia mume wangu. Nampenda na nasema tena kwamba nampenda sana huyu mwanaume. Nakumbuka namna ambavyo maisha yetu yamekuwa yenye furaha sana, yamekuwa ni maisha yenye upendo na kiukweli tumekuwa ni watu wenye amani sana. Huyu mwanaume hata mara moja, hata siku moja hakuwahi kupangia mahesabu mshahara wangu. Na juu yake napewa pesa ya matumizi, kiasi kwamba mimi tena ndo naona sasa mume wangu amefanya moja, amefanya mbili, amefanya tatu kwa ajili yangu. Natakiwa kumzingatia na yeye hivyo kwa ajili ya maendeleo ya familia. Kwa hiyo kama mke na mimi natakiwa nifanye kazi yangu. Msikilizaji, najua utakuwa unajiuliza, sasa kwa nini Pamela ana raha zake zote hizi eh? Pamela anasema ana mwanaume mzuri kama huyu, kwa nini amekuja hapa? Yupo hapa anatusimulia nini? Mimi ninacho kitu kikubwa sana ambacho nataka kuwaelezea. Pengine sio mimi peke yangu, pengine nitaeleweka hata na wengine ambao watanielewa, ila nataka ukijue tu kile ambacho nimekipitia, kwa sababu huenda na wewe ukasaidika. Unaweza kujua cha kufanya au ukajifunza kitu kutoka kwangu muhimu sana. Naomba unisikilize msikilizaji. Najua kabisa kwamba unaweza ukanizodoa utakavyo. Unaweza ukanitukana unavyojua wewe. Lakini kikubwa ukimaliza huo umejifunza. Na tena usije ukarudia kupitia njia ambazo nimezipita mimi. Narudia tena na tena. Wapo wanawake wengi sana wana majuto ndani yao kwa sababu ya mambo ambayo wameyafanya. Wengine ni siri ndani ya vifua vyao na wengine tayari mambo yao yapo hadharani na hawana namna ya kufanya. Kikubwa kabisa kwenye simulizi hii, naweza nikasema kwamba kinasadifu kosa langu. Yaani badala ya kuita simulizi hii jina langu, unaweza ukasema kosa langu. Nisijieleze sana. Acha moja kwa moja nianze kuwaelezea yale ambayo mimi yalinisibu katika safari ya maisha yangu. Sehemu ambayo mimi nafanya kazi kuna wafanyakazi wengi sana. Na yupo huyu kaka mmoja mzuri sana. Ni mwanaume ambaye kila mwanamke pale kazini ana akili wazi kwamba anamvutia sana. Nikisema hivi nadhani tutakuwa tunaelewana vizuri. Mimi ni mwanamke ambaye naheshimika sana kazini. Yaani sijui hata niseme nini namna watu wanavyoniheshimu pale kazini. Na ninacho cheo changu kikubwa tu cha kufanya, naitwa Madam Pamela. Ni mwanamke ambaye najua thamani yangu na ni mwanamke ambaye najua nini nifanye, najua niishi vipi, najua namna gani mume wangu kipenzi anastahili heshima yangu. Kwa hiyo ni mwanamke fulani hivi wa hadhi sana. Mimi na huyu kijana tunaheshimiana sana, huyu kijana wa kazini. Hata yeye amekuwa akiniheshimu sana. Na kuna muda nikiwa nimetingwa sana na kazi ataniletea chakula na utasikia, "Madam, nimekuletea chakula." Kwanza akiita hiyo madam huku anauma fulani hivi lips zake. Namwambia nashukuru sana Pancras. Yeye anatabasamu kisha nampa pesa yake ambayo alikuwa amenunulia chakula, naendelea na kazi yangu. Ni mazoea tu ya hivyo. Na muda mwingine nilikuwa namtania. Namwambia Pancras, nasikia wewe hufai kabisa. Unajua ni kijana mzuri sana. Usifanye hivyo bwana. Basi kwa upole ananiambia tu, unajua Madam Pamela, wanawake wengi sana wanapenda sana kusumbua wanaume. Na ukishindwa kuwapa kile kitu ambacho anakitaka, basi wanaanza kukupaka mbovu. Mimi nimeelewa vizuri mbona. Basi mimi natabasamu tu. Namtania, fanya uoe sasa, umri unaenda hivyo. Fanya uoe. Basi atacheka tu, ataniambia madam, mi bado ni mdogo sana. Siwezi kuendana na mikiki ya ndoa. Kinachofuata hapo ni tunaishia tu kucheka.
Na haya ndo mazoea ambayo yalikuwepo kati yangu na huyu mfanyakazi mwenzangu wa kuitwa Pancras. A very handsome boy, ana mvuto wake wa kuvutia tu. Lakini kwangu kwa kweli sikuwa nawaza hili kwa sababu mimi ni mke wa mtu. Mke wa mtu. Nakumbuka siku moja, ni siku ambayo natamani sana isingefikia kwenye maisha yangu. Siku ambayo isingefika kabisa. Yaani sitamani hata kuisimulia. Lakini kiukweli siku hii ndo sababu ya mimi leo kuwa hapa kama darasa la wewe kujifunza. Naikumbuka sana hii siku. Naikumbuka kuliko siku yoyote ile kwenye maisha yangu. Hii siku ilikuwa ni safari ya kikazi. Na jinsi ilivyo tulisafiri watu watano tu na mimi ndo nilikuwa kiongozi wa safari. Tulikuwa tunaelekea Arusha kikazi. Katika hao watu watano na Pancras pia alikuwepo. Tena alikuwepo kama msaidizi wangu wa kazi. Tulifurahi sana kwenda mkoa huo kwa ajili ya kufanya kazi. Na niliandaa kila kitu kazini na niliporudi nyumbani kama mke nilifanya majukumu yangu na nakumbuka muda wa kula nilizungumza na mume wangu. Na kwa macho yangu ya upendo nilimuita vizuri tu nikamwambia mume wangu. Alinitazama akitabasamu. Akanambia, niambie mke wangu, unataka kunilaumu kwamba sijasifia chakula chako? Ni kitamu sana. Ni kitamu mke wangu, unajua sana kupika. Mume wangu ni mcheshi sana. Tulijikuta tunacheka. Unajua yeye ni mtu mzima kidogo kwangu, sio kwamba tuna umri wa kufanana, hapana. Amenizidi miaka zaidi ya 10, lakini bado hajawa mzee. Ni baba fulani tu hivi wa heshima zake, mwenye masiara mengi sana kwangu. Sitaki sana kuelezea kuhusu maisha ya mume wangu, lakini yeye na mimi tunacheka sana. Nakumbuka nilimjibu nikimwambia, baby, wewe kunisifia najua tu kwamba lazima utanisifia kama kawaida yako. Ukila vyakula vyote, yani ukila chakula na mpishi wake, ndo sifa inakujaga ya mwisho. Akacheka. Akaniambia, umeanza sasa bibi wangu, mke wangu mzuri kuliko wanawake wote ambao nimewahi kuwaona. Ehe. Niombe kitu mke wangu. Sema unataka nini bibi mkubwa, nitakununulia mimi. Nakumbuka nilicheka tu. Nikamwambia, no sweet wangu. Nikuombe nini ambacho hujawahi kunipatia baba? Lakini tu kuna safari ambayo imetokea kazini mume wangu. Ni safari ya siku 5 tu mume wangu. Kwa hiyo naomba baraka zako. Alinitazama mume wangu alafu akasikitika. Akasema, wameanza sasa. Siku 5 zote hizo. Si utakuta nimeoa mwenzio. Tukacheka sana. Nikamwambia ole wako. Mimi nitabaki na nani? Basi msikilizaji, alikuwa ni mazungumzo ya hapa na pale ambayo tulikuwa tunayafanya na mume wangu na utani kama kawaida, kwa sababu tulikuwa tushazoea kutaniana sana. Akanambia, Pamela wangu, kitu pekee siwezi kuacha kumshukuru Mungu ni kunipa wewe kama mke wangu. Kwa muda tulioishi kwenye ndoa yetu umefanyika baraka. Umenifundisha na kuniongoza mengi sana mke wangu. Nenda kafanye kazi. Mimi mumeo nipo. Nipo hapa nakusubiri. Jambo moja tu, kumbuka kwamba nakupenda sana Pamela wangu. Nakupenda kupita maelezo. Nitabasamu sana, nikamtazama na kuinuka pale ambapo nilikuwa nimeketi na nikamkumbatia mume wangu na kumbusu. Nikasema, oh my sweet husband, I love you so much. Nakupenda sana mume wangu mzuri. Basi alicheka mpaka kitambi kikawa kinatikisika. Nirudi zangu kuketi. Kwa sababu tulikuwa tushazoea kushare sahani moja, akawa ananilisha na mimi nikawa namlisha kama kawaida. Hayo nadhani ni maisha ya kawaida kwa kila mtu, japokuwa najieleza sana. Nakumbuka namna ambavyo mume wangu alikuwa ananifurahia sana na alikuwa anafurahia sana mafanikio yangu ya kazini. Mume wangu alikuwa anafurahia mno jamani. Siku iliyofuata mume wangu na mimi tuliwahi sana kuamka. Nakumbuka mume wangu kwa upendo sana alinisaidia kuandaa begi langu la safari, na wakati natoka aliniita. Akanambia, Pamela mke wangu, una pesa ya kutosha huko? Nilitabasamu nikamwambia yes mume wangu, kila kitu kiko sawa. Akanambia, okay my beautiful wife, nisikusumbue. Sasa naomba nikukumbatie. Nilimsogelea na kumkumbatia mume wangu. Ni mtu mzima lakini akili zake sasa na ule mwili wake, mtu akimtazama unaweza kusema tu kwamba huyu pesa ipo, lakini akiwa na mimi hana akili hata moja. Basi mume wangu alinibeba pale akanibusu, akaniambia kwamba yeye mwenyewe ndo atanipeleka kazini.
Na ndo alinifikisha kazini, tukaagana, yeye akarudi na gari. Na sisi tulianza safari yetu kwa gari ya ofisi. Safari ya wengi tena, kelele, mziki, stori za hapa na pale. Lakini huwezi amini msikilizaji, huyu kijana Pancras yeye alikuwa tu kanyamaza, kimya, anasoma zake kitabu. Nilimtazama na kumuita Pancras. Hakuitikia. Nikachukua mkono wangu na kushika kile kitabu. Nikamuita kwa mara nyingine tena, Pancras. Hapa sasa ndo aliacha kusoma huku akinitazama. Alitabasamu kwanza. Akanambia, Madam Pamela. Nikamwambia kumbe wewe ndivyo ulivyo hivyo eh? Kumbe mtulivu hivyo. Akacheka akaniambia sipendi kujichanganya, sipendi kelele kabisa. Nikamwambia hiyo nzuri sana aisee. Basi alishia tu kucheka. Nikamwambia nisikusumbue, endelea kusoma. Alinitazama akatabasamu. Sasa huyu kijana akitabasamu. Halo, huyu kijana Mungu anajua kuumba jamani. Ni ana mvuto wa kiume sana. Ni mzuri sana. Sijui ni vibaya kusema mwanaume ni mzuri, mimi sijui, lakini kwa kweli huyu kijana ana mvuto wake bwana. He is too handsome. Basi akafunika kitabu. Akasema halo, ni bahati sana kupata muda wa kuzungumza na Madam Serious. Nikaachia tabasamu pana sana. Basi tukaendelea kupiga stori za kawaida tu za barabarani, mara hili mara lile, tena tukawa tunacheka sana. Wanaume walikuwa watatu na wanawake tulikuwa wawili. Huyu mwingine alikuwa ni mdogo hata kwangu. Kwa hiyo tu hakuna mtu ambaye alikuwa anamjali mwenzake. Basi mpaka tunafika Arusha safari ilikuwa ni ya furaha sana. Tulifikia hoteli fulani hivi. Kila mtu aliandaliwa chumba chake. Na nilipofika pale hakika mimi nilikuwa nimechoka sana. Kwa hiyo nililala. Mpaka mida ya saa 3 usiku hivi ndo niliamka. Nilipoamka tu nilimkuta mume wangu amenitafuta sana. Nilichukua simu yangu nikampigia mume wangu. Sweet husband, mwenzio nililala eti, nimechoka sana. Njaa pia inaniuma sana mume wangu. Mume wangu akaniambia kwa upendo sana, unajua mke wangu sipendi ujitese. Sasa naomba amka hapo uende ukajihangaikie chakula. Hata mimi leo nina kazi sana, kwa hiyo maliza mambo yako na mimi niendelee na kazi zangu. Sawa mke wangu? Nilitabasamu nikamwambia sawa baby. Ndio maana nakupenda we mzee. Akanambia acha kunizeesha huko mtoto wa mwanamke mwenzio. Tulicheka sana. Mwisho akanambia nakupenda sana mke wangu. Basi nikawa nimemjibu pale kwamba nakupenda sana mume wangu. Lakini hata kabla mume wangu hajajibu, mlango wa chumbani kwangu uligongwa. Kwa hiyo niliagana na mume wangu, nikavaa taulo vizuri ili kusudi nifungue mlango. Nilifika mpaka mlangoni. Ile nafungua tu mlango nakutana na Pancras. Tena akiwa na tabasamu pana sana. Tabasamu nono lililoshiba. Mkononi alikuwa amebeba tray. Ile tray ilikuwa na chakula cha kutosha pamoja na waini. Yeye alinitazama usoni kisha akashuka chini. Mimi nikawa tunamtazama usoni. Nakumbuka alisema, madam, watu wote wamekula na wameenda kutazama live show. Wewe sijakuona ukitoka, kwa hiyo nilijua tu kwamba utakuwa umechoka sana. Pole madam. Nimekuletea chakula. Nilimtazama nikamwambia nashukuru sana Pancras. Nilipokea kile chakula. Nakumbuka wakati nataka kufunga mlango huyu mwanaume aliniambia, madam, watu wameenda kwenye mziki. Kama utojali tukae wote tutazame movie kidogo, tunywe wine angalau tupoteze muda. Kiukweli sikuona ubaya. Nilikubaliana naye hivyo hivyo. Na yeye alirudi chumbani kwake kufuata PC na mimi nikaingia chumbani. Kitu cha kwanza nilichokifanya ni kuvaa shati ili nisikae mabega wazi, afu chini nikafunga taulo langu vizuri. Kijana aliporudi akagonga na mimi nikamruhusu kuingia ndani. Msikilizaji, hili lilikuwa ni kosa kubwa sana kwa hii kulifanya kwenye maisha yangu. Kuwa karibu na mazoea na huyu kijana mzuri. Tulikaa pamoja na mimi nilikuwa nakula na yeye anakula. Wakati tunakula mwenzangu anakunywa waini. Akaniuliza utumii waini madam? Nikamwambia hapana. Mimi situmiagi aina nyingine ya waini tofauti na Dompo. Alitabasamu akaniambia hakuna waini nzuri na tamu kama hii. Jaribu basi. Jaribu na hii madam. Ni nzuri sana. Nikamuuliza unasema kweli? Akaniambia we jaribu. Nikamuuliza haileweshi? Akacheka kidogo. Akaniambia kumbe madam muoga namna hii. Hapana bwana. Hii ni waini nzuri sana madam. Hatuwezi tukalewa, kesho tuna kazi kubwa sana.
Nilitabasamu na kuonja ile waini. Hakika ilikuwa ni waini nzuri sana. Kwa watu tunaokunywa waini tutakuwa tunaelewana vizuri hapa. Ilikuwa ni tamu na ina ladha nzuri sana. Basi tukawa tunakula huku tunatazama movie. Alikuwa ameweka movie nzuri tu ya kuhuzunisha, kiasi kwamba mpaka tunamaliza kula nilikuwa nasikitika sana, yani mpaka nilikuwa nalia kutokana na ile movie. Pancras alinitazama sana. Akaniambia, "Madam, kumbe una hisia hivi. Ina maana unalia kwa sababu ya movie?" Nikafuta machozi yangu nikamwambia, "Wewe acha tu." Basi tukaendelea kunywa ile waini. Yaani ile waini ilikuwa inanifanya nizidi kutaka kuendelea kunywa. Na sijui ni kwa nini jamani. Hii waini kulewa silewi, lakini nachangamka sana, afu napata hisia balaa. Ukisikia inashuka chini ndio hii sasa. Na sijui Pancras alikuwa anajua hili au labda aliona namna nimeanza kuhangaika. Basi aliweka movie ya mapenzi kabisa ya watu ambao wanapendana. Nilimwangalia kwanza huku moyoni nikiwa najisemea hapana, sitaki kumsaliti mume wangu. Nikamwambia Pancras, naomba nipumzike sasa please. Pancras akaniangalia akatabasamu. Akaniambia, una uhakika unataka niondoke madam? Nikamwangalia sana yule kijana msikilizaji, afu nikawa naona kama anazidi kunivutia hivi. Nikamwambia, una maana gani Pancras? Alitabasamu alafu akanisogelea. Mimi hapo mapigo ya moyo wangu yalianza kudunda kwa kasi sana. Nilikuwa namtazama yeye kwa uoga mno. Na yeye kwa sauti ya chini sana akaniita Pamela. Yaani hakutumia tena jina la madam. Aliita moja kwa moja Pamela. Mungu wangu. Namna anavyonisogelea ndo zile waini kama zilikuwa zinamwagika. Na vile nilikuwa nimekaa kiasalasala ndo kabisa naona nazidiwa na akili yangu inawaka kabisa. Nilimtazama na kusema kwa kudeka sana, nikamwambia ondoka Pancras, ondoka. Pancras alizidi kunisogelea. Yaani kijana alinifanya mpaka nikafumba macho. Na baada ya kufumbua macho yangu ndo nikakumbuka kwamba mimi ni mke wa mtu. Nakosea kwa ile ambalo nalifanya hapa. Nikamsukuma Pancras. Ile namsukuma tu. Si akaondoka na taulo langu na mimi nikabaki kama nilivyo. Aibu sana jamani, siwezi hata kumtazama Pancras. Sina nguo yoyote chini zaidi ya nguo yangu ya juu na hata nguo ya ndani sikuwa nayo. Pancras alikuwa ameshikilia lile taulo na ananiangalia. Nakumbuka nilifunika uso wangu na mikono yote miwili huku nikimsikia Pancras akisema, "Wow, wow, Pamela wewe ni mzuri sana. Wewe ni mzuri mno." Nilikuwa nimeishiwa nguvu na vile nina pombe kichwani. Mara Pancras alinitoa mikono taratibu. Mimi nilikuwa nimefumba macho yangu. Bila hata kuelewa mwanaume yule alikuwa tayari keshadaka midomo yangu. Sasa msikilizaji, kwa kweli nilifikia stage nikawa nashindwa kujizuia kabisa na nikawa najisahau kama mimi ni mke wa mtu. Na hapo kulikuwa na vitu viwili ambavyo nilikuwa navyo. Kuna mimi mwenyewe na kuna akili ambayo nimeathiriwa vibaya sana na waini. Nikisema waini imeshuka chini, ninamaanisha kwamba waini ilishuka chini. Kiukweli siwezi kusimulia mambo yote yaliyotokea, lakini yalitokea mambo mengi sana kwa purukushani ambazo zilifanyika, zilikuwa ni purukushani za kufa mtu jamani. Naam, nilikuja kupitiwa na usingizi kama mtu ambaye amezimia ghafla. Yaani sikujua nililala saa ngapi. Nilikuja kushtuka mimi na yeye Pancras tumelala chini, tena mimi nikiwa kifuani kwake. Nilishtuka na kujikuta nikisema Mungu wangu. Wewe Pancras. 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 Kijana alikuwa amelala tu. Kujitazama niko kama nilivyozaliwa. Nilichanganyikiwa sana. Nilichanganyikiwa mno. Niliinuka haraka nikavaa vizuri nguo ya kulalia, kisha nikarudi pale kumtikisa. Nilimtikisa sana na yeye ndo aliamka akiwa na uchovu sana. Alafu akaniita eti baby, baby, is everything okay? Nilijikuta nachukia sana. Nilimpiga kibao nikamwambia kwa nini umefanya hivi lakini? Eh? Ina maana hujui kama mimi ni mke wa mtu Pancras? Kwa nini unifanyie hivi? Pancras alinitazama na kutabasamu, kisha akaniuliza, ina maana you didn't enjoy? Yaani ananiuliza kwamba sikufurahia. Nilijikuta nashindwa hata kumjibu kwa sababu kiukweli kabisa yeye ndo mwanaume wangu wa kwanza. Hata nimejua kumaliza ni kitu gani. Anajua sana, tofauti kabisa hata na mume wangu. Lakini hii hainifanyi nikubaliane na mimi. Nilimuuliza nikiwa ninamwangalia kwa hasira sana. Umefanya nini kwenye ile waini? Pancras alitabasamu, alafu bila aibu akasimama. Nilikuwa naona hata aibu kumtazama.
Kwa sababu mwili wake na mali aliyokuwa ameibeba, ni Mungu tu anisaidie shetani asinipitie tena. Kijana aishi hamu huyu jamani. Na mimi ndo napambana na najaribu nikiwa na akili timamu. Akiwa na ujasiri sana akaniambia, wewe ndo mwanamke ambaye nimekuwa namtaka siku zote kwenye maisha yangu Pamela. Wewe ndo mwanamke ambaye nampenda sana kwenye moyo wangu. Mimi sijali wewe ni mke wa mtu. Nachokijua ni kwamba nakupenda sana. Penzi lako ni zaidi ya kila kitu ambacho nakihitaji. Tafadhali Pamela, punguza hasira and let's talk. Naomba tuzungumze, tutaishi vipi mimi na wewe. Nakupenda sana na kiukweli siwezi kuacha hii ipite tu. Nataka tena na tena na tena. Nilimnasa kibao kingine, afu akanishika mkono. Nikatazama kwingine. Akageuza uso wake. Macho yake yalikuwa yamebadilika sana rangi. Akaniambia nipige tena, nipige tena na tena, piga huku, piga kote kote. Nipige vile unavyotaka wewe. Lakini Pamela, wewe ni wa kwangu. Siwezi kukuacha kabisa. Siwezi. Niliona sasa kijana amechanganyikiwa. Nilifumba macho yangu na kumwambia kwa hasira sana, yaani mpaka nilikuwa natetemeka. Nikamwambia toka chumbani kwangu. Pankra alinitazama na kutabasamu. Akanambia relax sweet madam. Najua hutaki watu watuone pamoja. Yes, hawawezi wakatuona pamoja. Lakini kumbuka muda wote upo hapa. Upo hapa kifuani kwangu. Nakupenda sana. Lakini naheshimu na kulinda heshima yako. Natoka madam. Lakini naomba kumbuka kwamba nakupenda sana. Nikisikia hayo maneno ndo nazidi kuchukia. Nasema kwa hasira toka. Pankra alivaa kisha alibeba pisi yake. Akanisogelea na kunipa busu zuri kabisa la kwenye paji la uso. Afu akaniambia akitabasamu, pumzika, nitakuona kesho. Vile nasikia sasa moyoni kama nisimuone tena yule kaka. Nitamtazama vipi mimi? Siwezi, najisikia aibu sana. Tena nakumbuka vile ambavyo anatoka. Nilimfuata na alipofika mlangoni nikamwambia kwa kujiamini sana, sikia Pankra, kati yetu hakuna kitu kimetokea. Naomba usahau kila kitu. Alitabasamu akaniambia hakuna kitu kama hicho Pamela. Ni ngumu sana kuigiza mbele ya penzi tamu kama la kwako. Wewe upo so sweet. Kwa hasira nilimtoa nje na kufunga mlango wangu. Nilisimama pale mlangoni nikakumbuka yale ambayo nimeyafanya na Pancras. Sidanganye msikilizaji. Ni kweli kabisa ilikuwa ni wakati mzuri sana kwenye maisha yangu. Nilifurahi sana kwa mara ya kwanza kwenye mapenzi. Siku zote sikuwa najua kwamba kumbe vile ninavyofanya na mume wangu ni kidogo sana na wala sifurahii kitu chochote kile. Yaani mimi sikuwa najua hivyo. Lakini bado hii haikuwa inanipa mimi haki ya kuhalalisha usaliti ambao nilikuwa nimeufanya. Yale matukio nilivyokuwa nafanya na Pancras yanakuja kwa kasi sana. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Ukifungua mlango kwa ajili ya shetani, basi shetani anakuonesha mengi mazuri kuhusu yeye ili uzidi kuzama kwake. Hata nilikumbuka ile movie ya Yesu ambavyo anaonyesha fahari zote za dunia ili tu amkubali shetani. Ndio sasa mimi naonesha nilivyokuwa nafurahia, najisikia raha, hata sauti ya ndani haitaki nijutie. Lakini hii haikuficha ucheshi, ukarimu, upendo na uzuri wa yule baba kule nyumbani. Mwanaume aliyewaacha wanawake wote akanioa mimi. Mwanaume aliyeamua kuniheshimisha mimi. Vile natazama uso wake kwa kumvutia picha, akicheka kwa furaha na mimi, nijikuta tu najuta kwa kweli. Nijikuta naumia sana, nikajikuta naona aibu, nikajikuta sina hata la kufanya. Ndiyo, ni kweli kwamba sikuwahi kujua kwenye mahaba wala sijawahi kufika, lakini Pankra amenifikisha tena kwa kishindo. Lakini mume wangu ni besti sana kwangu. Nimemkosea sana na nimemkosea mno. Nilikaa chini nikilia sana huku nikisema nisamee sana mume wangu. Sikuwa nimepanga hili kabisa. Sikuwa nimepanga kufanya ambavyo imetokea. Nimekosea sana na sitaki hata kuwa karibu tena na huyu jamaa. Nimekosea jamani. Mungu wangu. Mungu naomba unisamee mimi. Nilikuwa najuta sana. Huku moyoni mwangu nikiwa naapia kwamba kosa hili nitalifanya siri yangu. Sitaki mume wangu hata kwa ndoto tu aote. Mungu nisamee na unisaidie niweze kuilinda ndoa yangu. Sitaki kurudia upumbavu tena. Pale sasa ndo nilikumbuka kwamba hata mume wangu kipenzi sijawasiliana naye.
Haraka nikainuka pale, nikaenda kushika simu yangu. Nilipofika tu, baada ya kufungua nilikuta mume wangu kanipigia sana. Yaani alikuwa kanitafuta sana. Na baada ya kuona sijapokea simu alinitumia ujumbe. Mume wangu aliniandikia hivi: mke wangu mzuri Pamela, nakupenda sana. Najua umechoka mke wangu. Nakutakia usiku mwema, na ukiamka tu naomba unipigie. Huwezi kuamini nimekumisi sana mke wangu. Ni kama vile umekaa huko mwaka. Utasema ni wivu tu unanisumbua eh? Ni wivu mke wangu. Jilinde nisije nikaua mtu mimi. Nakupenda mama. Kilikuja kile kilio cha kwikwi sana. Yaani nilijisikia kama sijui nimeua au nimefanya kitu gani. Na anachokisema mume wangu ni sawa kabisa. Wivu wake ni wa ukweli kabisa kwa sababu mke wake tayari nimeharibu mambo. Huu usiku kumaliza ulikuwa sio rahisi kwangu. Kila muda nilisoma ule ujumbe wa mume wangu na nilikuwa naumia sana. Kila nikisoma najikuta nateseka sana ndani yangu. Nasikia hatia sana. Sikuweza hata kulala tena. Sikuweza kabisa. Narudia tena kusema ili msikilizaji, pengine sio mimi tu ambaye nimefanya hivi, pengine kuna wanawake wengi sana ambao wamebeba siri kama hii kifuani kwao. Lakini mimi kwa upande wangu na kwa namna mume wangu anavyonipenda, naona kabisa hii siri inaenda kunitesa sana, inaenda kuniharibu mno. Nilikaa tu nasubiri kukuche ili nione ni namna gani nguo yangu ya heshima niliyoivua mbele ya kijana huyu Pankra itakuwaje kuirudisha kwangu. Nilikuwa natafakari, hata nitawezaje kumtazama yule kijana? Nitawezaje kumtazama mume wangu kama awali kwa upendo? Nitawezaje kuwa huru na mwenye kujiamini mbele yao hawa watu wawili? Mume wangu ambaye nampenda sana na huyu mwanaume ambaye nimechepuka naye, ambaye mpaka sasa kila nikijaribu kumchukia naona wazi penzi lake bado linanisumbua ndani ya moyo wangu. Lakini ndio sitaki kuwa naye tena. Yaani sitaki. Asubuhi ilifika. Muda wa saa 1 hivi ndio simu yangu iliita. Kutazama hivi naona pale juu kabisa husband. Nilivuta pumzi kwanza. Na hakuna kitu kibaya ambacho kinatesa kama umsaliti mtu ambaye unajua fika kwamba anakupenda sana. Inauma sana asikwambie mtu. Nilipokea ile simu. Nikasema mume wangu kipenzi. Mume wangu akasema kwa upole sana, mke wangu, umeamkaje? Uko salama kweli? Nilishangaa sana. Nikamuuliza kwa nini unaniuliza hivyo mume wangu jamani? Mimi niko salama kabisa baby. Hapa ndo naamka nikaanze kazi. Akanambia moyo unaniumauma sana. Nikahisi labda mke wangu ana tatizo au ni wivu tu mke wangu. Wivu utaninyonga mimi jamani mke wangu. Mimi nilicheka tu, lakini kiukweli niliogopa sana. Yaani mwanaume wangu mpaka moyo wake unamuuma, na kweli mimi nimegawa tunda lake. Tena nimeligawa bila hata kujali lolote. Niliogopa sana. Nikawa nacheka tu kunasema na utakunyonga aswa mume wangu. Amka basi na wewe uende kazini. Mume wangu akaniambia kwa upole sana, hapana mke wangu. Leo najisikia tu kwenda hospitali nikashinde na mama. Namkumbuka sana. Nilimhurumia sana mume wangu. Mpaka akisema kwamba anamkumbuka mama yake basi ni kweli. Mama yake anaumwa. Yupo anakoma kwa muda mrefu sana. Ni kama miezi 6 sasa hajaamka. Ndiyo huwa ni mdhaifu lakini hakuwahi kufikia koma. Ni mama mzuri sana na mwenye upendo sana, na kiufupi ananipenda kama binti yake. Nijikuta nazidi kuumia sana. Nikasema mume wangu, nikirudi inabidi pia nifanye hivyo. Unajua lakini madaktari walishauri kwamba tumwache tusimsumbue. Akanambia mke wangu nalijua hilo. Lakini ni mama yule, si unajua? Nikamwambia nakuelewa baba. Basi mume wangu akanambia haya cha uvivu wangu. Amka haraka jiandae uende kazini. Nilitabasamu tabasamu la maumivu sana. Kisha nikamwambia kwa kuumia sana na kwa taabu sana, nakupenda mume wangu mzuri. Mume wangu akaniambia nakupenda wife. Nakupenda sana. Asante kwa kuwa mke mzuri kwangu. You are the best my wife ever. Nilitabasamu tu na kukata simu yangu huku machozi yakinitoka. Msikilizaji, asikwambie mtu bwana, usaliti unauma sana. Unatesa na kusumbua sana akili. Kama una akili timamu utakuwa unanielewa. Nijikuta nasema tena kwa sauti pale chumbani, nimekosa mume wangu. Nimekosa sana. Nilitazama muda kwa simu yangu na muda nao ulikuwa unaenda sana, na nilikuwa natakiwa saa 3 nikaanze kazi ambayo imetufikisha Arusha.
Niliingia bafuni nikiwa nimechoka sana. Na kwa sababu ya ile waini ndo nilizidi kuwa mchovu zaidi na nilizidi kujisikia vibaya sana. Ukichanganya na mawazo ndo kabisa nilijikuta natumia muda mwingi sana bafuni. Baada ya kutoka bafuni nilirudi chumbani. Sasa wakati najiandaa nilipokea simu ya mdogo wangu ambaye yeye yuko nyumbani na mama yetu. Akanambia, dada, mama amevunja vitu vya watu huku. Yaani ni balaa tupu. Nilivuta pumzi nikasema, Mungu wangu, kwani dawa zimeisha mdogo wangu? Akanambia, ndiyo dada, ulisema utanunua lakini hukutuma pesa. Nijikuta nalalamika sana. Nikasema, yani mdogo wangu, usingenikumbusha. Aya, sasa tunafanyaje? Mdogo wangu akanambia inabidi tulipe tu dada, hakuna namna. Basi nilikata simu na baada ya hapo nilipigia simu mume wangu kumuelezea. Mume wangu alisikitika sana. Akasema, mke wangu, kwa nini mnaacha mama mpaka anafikia hiyo hatua? Huo uzembe sijaupenda kabisa. Naomba usirudie haya makosa. Hakikisha mama anapata dawa zake kwa wakati. Kwa hiyo pesa nimtumie shemeji, si ndio? Nilijisikia vibaya zaidi kwa sababu mume wangu hajawahi kuchoka kuhusu familia yangu kabisa. Nikamwambia nashukuru sana kwa kujali kuhusu familia yangu mume wangu. Ubarikiwe. Mtumie tu mdogo wangu. Akanambia wewe ni mke wangu, mama yako ni mama yangu pia. Familia yako ni yangu. Kwa nini unataka kunitenga? Basi tuliagana pale na mume wangu kisha nikiendelea na ratiba zangu. Wakati navaa mdogo wangu alinitumia ujumbe. Akasema, dada, mbarikiwe sana. Shemeji ametuma pesa ya dawa ya miezi 6 na ametuma na matumizi. Sijui bila nyinyi mama angekuwaje. Nakupenda sana dada. Kiukweli huu ujumbe ulinitoa machozi. Msikilizaji, kiufupi mama yetu akili yake sio nzuri. Kuna muda anakuwa chizi kabisa akikosa dawa zake au inatokea wakati mwingine. Lakini kuna wakati anatulia. Ni ngumu sana kumeza, lakini uhalisia ndo huo. Mama yangu ni kichaa. Kikipanda ni huruma sana. Maisha ya familia yangu yapo kwenye mikono yangu, na mimi msaada wangu mkubwa sana ni mume wangu. Maana kwa mahitaji ya mama yangu mshahara wangu hautoshi kabisa. Nilifuta machozi na kumjibu mdogo wangu, nikamwambia nashukuru sana mdogo wangu. Nawapenda sana. Nikipata nafasi nitakuja nyumbani. Kwa sasa hivi nimesafiri kidogo kikazi. Mlinde mama mdogo wangu. Wakati huo msikilizaji, tena nilimtumia ujumbe mume wangu. Nikamwambia mume wangu, wewe ni mwanaume ambaye nakosa hata maneno ya kueleza kukuhusu. Una upendo ambao umepitiliza sana. Nakupenda mwenzio. Mume pale pale naye alinijibu. Akaniambia nakupenda mke wangu. Basi kuna namna huwa anatamka. Nilijikuta na tabasamu tu. Alinitakia kazi njema kisha na mimi nilivaa ujasiri na kutoka nje ya chumba changu. Vile natembea naona kama kila kitu kwenye mwili wangu kipo wazi. Nilijiona mtupu kabisa. Nilikuwa najisikia aibu sana. Lakini kwa kuwa niko kazini nitafanya nini? Natamani muujiza utokee. Muujiza huo ni nisikutane tena na huyu mwanaume maisha yangu yote. Yaani yote ambayo yametokea yawe ni ndoto tu, isiwe kweli. Taratibu nikiwa nimependeza sana niliendelea kupiga hatua zangu. Hatua ya kwanza, nyingine na nyingine tena. Mpaka nilifika sehemu ya chakula. Niliposimama niliona wenzangu wote wamekaa meza moja. Walikuwa wanapiga zao story. Nilipotazama vizuri zaidi sikumuona yule mwanaume. Nilipotazama vizuri kabisa ndio niliona amekaa pembeni peke yake. Na masikioni alikuwa ameweka zake earphones. Hana habari na mtu. Nilijikuta nakuwa mdogo sana. Yeye wala hakuwa na habari na mtu. Kwa hofu nilipiga hatua moja, mbili na nyingine tena mpaka kufikia meza. Watu waliponiona walifurahi sana, wakanisalimia pale. Kisha na mimi nikawauliza kama wamepata kifungua kinywa. Walijibu hapana. Nikamwambia waagizie wanachokitaka na mimi nilienda kukaa pembeni peke yangu nikiandaa kazi. Wakati nainua kichwa changu macho yangu yakagongana na Pancras. Alitabasamu tu. Afu haraka aliinama kwa aibu. Nashindwa kumchukia huyu kijana, lakini pia sitaki kuwa karibu naye kabisa. Baada ya kula niliwakusanya na niliwapangia upya majukumu ya kazi. Sikutaka kufanya karibu na Pancras. Unajua mtu ambaye mnajuana utupu huko makazini kazi huwa ni ngumu sana. Kwa kweli sikutaka nipate changamoto wala watu wahisi kitu. Nikampanga kundi lingine kabisa.
Na mimi nikamchagua yule binti kuwa kama msaidizi wangu. Nilitegemea Pancras atalalamika, lakini hata hakuuliza. Tena ndio kwanza alikuwa kama anioni. Msikilizaji, siku zilisogea, yaani mpaka nikawa nashangaa. Hivi huyu kijana ni mzima kweli? Hivi unajua umeliwa na mtu alafu hana habari na wewe hata kidogo? Ndio Pancras sasa. Tunaweza hata tukapishana kama hatujuani. Nilikuwa najisikia vibaya sana. Wakati mimi ndo nilisema afanye kama hakijatokea kitu. Lakini tena nikawa naumia kwa nini ananipuuzia. Niliona nimejizalilisha tu na sasa ananidharau sana. Natamani hata niwaambie wanawake wote kwamba asijidhalilishe kama mimi ambavyo ilinitokea. Lakini wanawake wa sasa kwa kweli ni sikio la kufa. Mwenye masikio na asikie. Nilifanya kazi vizuri nikisaidiana na wenzangu. Kitu pekee ambacho usiku haupiti sijawaza, simu ya mume wangu haijaita sijawaza. Nilikuwa nawaza nitamtazama vipi mume wangu usoni siku tukikutana. Baada ya yote niliyomfanyia nitamwangalia vipi huyu mwanaume. Ndiyo hajui, lakini mimi najua kwamba nimemsaliti. Pancras anajua kwamba mimi nimemsaliti mume wangu. Ni ngumu sana kwangu. Ingawa muda huu wote Pancras alikuwa tu amejikita kwenye kazi, yani kama vile mimi sipo. Mpaka siku tunarudi nyumbani nilikuwa nawasiliana na mume wangu vizuri tu. Humo ndani ya gari Pancras yeye na mziki tu na kusoma kitabu, yani hana habari na mimi kabisa. Hana maneno na mtu, ametulia tu. Mpaka tumefika ofisini nawasiliana na mume wangu. Basi tukakabidhi kazi ofisini. Wakati mimi ndo natoka nikatafuta usafiri nirudi nyumbani, mbele yangu naona gari ya mume wangu. Nilishtuka sana. Sikuwa nimetegemea kumuona pale wakati ule, na mume wangu alishuka. Na alivyo na mambo ya kizungu sasa. Alinifuata na kunikumbatia. Akaniambia, I missed you my baby girl. Mimi tena mpaka natetemeka kwa hofu, huku najikaza. Nikamwambia nimekumiss pia. Afu alikuwa kama anataka kunibeba hivi. Mimi nilimtazama kwa macho ya hofu sana. Nikamwambia baby no, huo ni watu wewe. Akanambia but wewe ni mke wangu. Okay. Kiss me please wife. Nijikuta kwa aibu sana najiona kama Yuda vile. Nilimbusu mume wangu. Asa ile ndo tumemaliza ananishika mkono, akanifungulia mlango wa gari tuondoke. Nilisikia sauti ya Pancras ikiniita. Madam, Madam Pamela, naomba usubiri. Moyo wangu ulistuka. Nilihisi kujikojolea jamani. Moyoni kabla hata sijageuka, nikajiuliza anataka nini tena huyu? Ina maana hajamuona mume wangu au ni nini? Lakini niligeuka. Naona anakuja upande nilipokuwa na mume wangu. Natamani ungeniona msikilizaji jinsi ambavyo nilikuwa natoka jasho mkononi, namna ambavyo nilikuwa nimechoka. Nilichoka mno. Na Pancras alizidi kusogea karibu yetu. Mkononi alikuwa ameshika begi lake. Kwa kweli mimi ndo nilizidi kuogopa, anataka kuzungumza kitu gani? Basi alifika pale na mimi nikajifanya kama naonyesha mahusiano mazuri sana na mfanyakazi mwenzangu. Lakini moyoni natamani kupasuka kwa hofu. Akanambia kwa utulivu, "Samahani madam, umesahau." Alikuwa ananipatia bahasha ambayo kiukweli hata haikuwa ya kwangu. Lakini nitafanya nini? Ikabidi nijichekeshe tu. Oh, jamani, nashukuru sana. Nashukuru sana Pancras. Mume wangu yeye alikuwa anatabasamu tu. Afu mimi nikaendelea. Pancras, huyu ni mume wangu anaitwa Mr. Kanet. Baada ya kufikia hapa nilimtazama mume wangu na kumwambia, Habi, huyu anaitwa Pancras. Ni mfanyakazi mwenzangu hapa. Nilimsikia mume wangu huku anampa mkono Pancras, akasema nashukuru sana kukufahamu kijana. Nashukuru sana. Pancras alikuwa amenyamaza tu hakuongea chochote kile. Mume wangu alinichukua sasa na Pancras akawa anaondoka. Mume wangu akanifungulia mlango wa gari kisha nikaingia natetemeka sana. Nawaza kwenye ile bahasha kuna nini, eh? Na kila nikishika ni nyepesi sana, yaani kama tu hakuna kitu ndani. Nilikuwa nawaza sana. Mume wangu aliingia ndani ya gari. Alinitazama akitabasamu. Afu alifunga mkanda. Akasema my lovely wife. Nyumba ilipoa sana unajua. Nikacheka kidogo. Nikamwambia nimerudi sasa. Acha nikaichangamshe mume wangu. Mume wangu alinitazama kwa wasiwasi hivi. Akasema upo okay lakini unaonekana kama hauna raha. Nikamwambia niko sawa mume wangu, nimechoka sana. Unajua kuchoka?
Yaani huko tulikokuwa kazi zilikuwa ni nyingi sana na inabidi tufanye kwa kukimbizana ili mradi tu tuwe ndani ya muda. Na mimi ndo kiongozi. Basi acha tu mume wangu, yaani nimechoka vibaya mno. Lakini tunashukuru Mungu tumemaliza salama. Mume wangu akaniambia usiwe na shaka mke wangu, madam umerudi leo ni kulala tu. Na si mmepewa walau mapumziko kidogo? Nikamwambia ndio, lakini siku 2 tu jamani. Mume wangu akaniambia cha uvivu sasa. Kwenye kazi hizo siku 2 ni nyingi sana, ni nyingi. Basi safari iliendelea huku mimi akili yangu yote ikiwa kwenye ile bahasha. Tulifika mahali sasa mume wangu alisimamisha gari. Alafu alivyosimamisha akanambia, mke wangu mimi narudi sio muda, kuna vitu inabidi ninunue. Nilimuitikia tu, lakini kiukweli nilitamani afanye haraka sana kushuka ili nitazame. Na kweli mume wangu alishuka. Hakufika hata mbali nilifungua ile bahasha. Baada ya kufungua tu, nilishangaa kuna karatasi tu. Tena karatasi ndogo ya notebook. Alafu hii karatasi ina ujumbe. Baada ya kuitoa ile karatasi, kwanza nilikuta amechora love kubwa sana, kopa yani. Alafu ameandika ndani yake double P. Alafu aliendelea, Pamela, sikutanii, nimejitahidi nimeshindwa. I miss you, I love you and I need you. Nakupenda sana. Haraka haraka nilichana ile karatasi. Kwa kweli sikutaka hata jina langu lionekane. Kisha nikarudisha kwenye bahasha kwa uoga sana, nikiwa nasubiri kujua nini kifanyike. Na wakati huo mume wangu naye ndo alikuwa anarudi sasa. Alikuwa amenunua tu mahitaji ya nyumbani na ni kawaida ya mume wangu hiyo, wala sishangai. Basi alipoingia tu ndani ya gari, akaniambia hapa sasa kila kitu kipo sawa, tuondoke. Nilimtazama nikamwambia asante Kei wangu, nakupenda sana mume wangu. Akatabasamu, akaniambia nakupenda sana. Wewe mwanamke unanipa raha sana. Unajua hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Hmm? Ona sura ilivyo. Nikasema hivi unajua una ujinga sana wewe. Hebu muone. Akanambia nakupenda mke wangu. Basi bwana msikilizaji, ilikuwa ni full mahaba, tuna maneno ya hapa na pale, na mimi nilimtazama na kumjibu hivyo hivyo. Wakati tunaongea ongea ile bahasha nikaitupa tu nje kwa kuzuga. Mume wangu aliniona. Akaniuliza mbona unaitupa? Ina nini? Nitabasamu nikamwambia haina hata kitu mume wangu. Ni bahasha tu niliwekea baadhi ya kazi ya ofisini. Nilipokabidhi ikabaki tupu tu. Mume wangu aliendelea tu kuendesha gari mpaka tulifika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani niliweka nguo sawa sasa. Nikaingia bafuni. Nilipokuwa bafuni nikakumbuka ule ujinga ambao Pancras amenifanyia mbele ya mume wangu. Nikajikuta nasema kwamba lazima nikazungumze na Pancras. Mbona ameanza kunifanyia masiara namna hii? Ina maana haelewi kwamba anakosea kufanya alichokifanya leo. Nilioga vizuri na kwa kuwa nilikuwa nimechoka nilijilaza. Baada ya muda niliamka, nikakuta mume wangu amefanya utaratibu wa chakula. Kwa upendo na mume wangu tulikula, na hata hivyo muda ulienda sana. Kwa hiyo niliamua kurudi tena kulala. Mume wangu yeye alikuwa na kazi zake, lakini hakupita muda sana na yeye alinifuata chumbani. Mume wangu kama alivyokuwa mkorofi bwana, aliniamsha ili mradi tu kunisumbua. Basi mimi tena nitafanya nini? Nikawa namtazama tu. Alioga vizuri, alafu akajiandaa na kurudi kwangu. Alifika tukawa tunataniana kitandani. Simu yangu ikaita. Nilipotazama ilikuwa ni namba ambayo siifahamu. Mume wangu hakujali. Zaidi alivuta kompyuta yake akanambia, hapa sasa ndo nitamalizia kazi yangu vizuri mke wangu akiwa ananilinda. Nilitabasamu tu, alafu nilivuta simu. Ile naishika tu ile simu. Mida hiyo ya usiku nipo kitandani na mume wangu uliingia ujumbe. Nimemiss penzi lako Pamela. Nilishtuka sana. Haraka haraka nikafuta ule ujumbe. Nikaona huyu kijana huyu anataka kuniharibia ndoa yangu. Mume wangu akaniuliza, mke wangu, kwani kuna nini? Nikatabasamu kwa uoga sana. Nikamwambia ni rafiki tu, anataka sijui kunipa umbea gani. Mume wangu ananiamini sana kwa sababu anajua namna ambavyo najiheshimu na kumheshimu. Akaniambia mambo ya wanawake hayo, mkaongee huko, mimi sitaki kelele hapa. Nitabasamu tu. Simu ikaita tena na namba ni ile ile. Hapo sasa ndo nilijua kabisa huyu ni Pancras. Ilinibidi nimbusu mume wangu na kisha nilitoka chumbani. Nikamuuliza mume wangu nirudi na maji au juisi. Alitabasamu tu akaniambia maji mke wangu. Basi nilitoka. Na nilipofika nje ya chumba chetu nilivuta pumzi ndefu sana.
Kisha nilitembea haraka haraka kuelekea jikoni, na huko nilisimama mlangoni kabisa ili kama mume wangu anakuja niweze kumuona. Hapa sasa ndo nilijua kwamba usaliti kumbe sio kazi ndogo. Nikawa najiuliza, watu wanawezaje kuwasaliti watu ambao wanawapenda, kwa sababu sio kitu kidogo kabisa. Nilishusha pumzi kwa kuchukia na haraka nilianza kumpigia simu Pancras. Ni kama vile alikuwa anasubiria simu yangu, kwa sababu nilivyopiga tu au kupita hata muda alipokea simu yangu. Baada ya kupokea simu nilisema kwa kuuliza, kwa nini unafanya hivi? Alinyamaza na baada ya muda kidogo akaniambia tena kwa sauti ya mahaba sana. Afu sauti yenyewe tamu kweli kweli, kiasi kwamba nilitoa simu masikioni na kuitazama, afu nikairudisha tena sikioni. Aliniambia, "Pamela, Pamela mami, nisamee sana. Najitahidi sana lakini nimeshindwa Pamela. Muda wote natamani kuwa na wewe, natamani nikubusu, nikukumbatie, unikumbatie. Huwezi kuamini Pamela. Naikumbuka mpaka harufu yako. Nakupenda sana mwenzio." Hey, nilivuta pumzi, nikasema kwa sauti ya kukasirika sana, "Acha ujinga wewe. Ni mara ngapi nikwambie kwamba kilichotokea kati yangu mimi na wewe ni ajali kama ajali nyingine? Pancras, naomba uniheshimu. Naomba sana usirudie kunitumia ujinga ujinga wako. Naomba usinipigie pigie simu usiku nikiwa na mume wangu. Tafadhali sana. Mimi na wewe kati yetu hakuna chochote. Na wewe unalijua hilo. Pancras, kwa kweli mimi sijapenda." Wakati ndo anataka kujibu tu nilikata simu na kushusha pumzi. Kisha ile simu nikaweka kwenye mfuko wa nguo yangu ya kulalia ambao ndo nilikuwa nimeivaa na kuelekea kwenye friji. Nilifika nikafungua friji. Kilichokuwepo cha kutafuna nikatafuna, kisha nikamimina maji kwenye glasi na kunywa. Baada ya hapo nikamiminia na mume wangu. Pia taratibu nilianza kurudi chumbani. Wakati nakaribia mlango wa chumbani sasa, nilisikia ujumbe ukiingia kwenye simu yangu. Nilisimama na haraka nilichukua simu yangu. Huu ujumbe ulitoka kwa namba ile ile na haukuwa mfupi kama nilokuwa nimeutuma mimi. Aliandika hivi: "Katika maisha yangu yote sijawahi kupenda mwanamke kama ninavyokupenda Pamela. Sijawahi kufurahia mapenzi kama nilivyokufurahia. Penzi lako ni tamu sana. Siwezi kufananisha na kitu kingine chochote Pamela. Kwa nini unielewi mwenzako nikisema nakupenda? Hmm? Nakuelewa unaposema kwamba wewe ni mke wa mtu. Natambua unavyompenda mume wako. Lakini naomba nafasi kidogo sana. Na mimi nikuonyeshe raha ya mapenzi. Niko tayari kuvuka bahari kwa ajili yako Pamela. Wewe ni mzuri, wewe ni jua langu. Na kwa sasa naweza kusema sioni maisha mengine zaidi ya wewe kuwa mhusika mkuu kwenye maisha yangu. Niruhusu kukupenda. I love you. Nakupenda my madam." Ukisikia kuyakanyaga, mi Pamela nimeyakanyaga. Tena nimeyakanyaga haswa. Ujumbe huu ni moja kati ya jumbe ambazo akikutumia mpenzi wako unatamani usiufute, uutunze tu ili uwe unarudia rudia kusoma. Na mume wangu hajawahi kuniandikia maneno mengi namna hii. Yaani mume wangu hajawahi kuniandikia maneno mazuri namna hii. Lakini mara nyingi sana ananiambia kwamba ananipenda. Sikuwa nataka kuhangaika na huu ujumbe. Haraka niliufuta. Afu ujumbe mwingine tena uliingia. Huo pia ulitoka kwa huyu huyu mwanaume. "Leo wakati unapigana busu na mume wako nimetokwa na machozi. Nimetamani sana usingekuwa umeolewa. Niko hapa nawaza ule usiku wa mimi na wewe, na sasa unaenda kuutumia na mwanaume mwingine. Nazidi kuteseka. Natamani nisingekufahamu kabisa Pamela. Pamela, umenipa nini mimi?" Aisee, niliona kama sasa hili ni tatizo. Niliblock ile namba nikafuta meseji zake zote. Nikaingia zangu chumbani nikiwa na tabasamu feki. Mume wangu akanitazama. Mrs. Kenneth, umemaliza umbea?" Nikacheka tu. Nikamwambia hapa mpaka nimemkatisha, maana amalizi. Yule namjua mimi yule. Namjua alivyo na mambo mengi. Mume wangu akawa anaweka kompyuta yake pembeni sasa, akisema, "Come here baby, I miss you." Nilikuwa najua tu kwamba mume wangu anataka tendo. Unajua sasa bwana, hata nawaza kabla yake kuna mwanaume aliingia kwenye bustani yake. Sasa vipi? Hatulijua hilo kweli? Ule uhuru wote ambao nilikuwa nao kwa mume wangu niliupoteza tena. Tena niliupoteza mimi mwenyewe kwa akili zangu. Lakini mume wangu wala hakuwa anajua lolote, maskini ya Mungu. Nilimsogelea na tulianza kutimiza agano la ndoa. Sasa hapa niseme jambo msikilizaji. Mimi mwenzenu sasa nimejua tofauti ya mume wangu na kile ambacho nimekifanya na Pancras. Mwanaume wangu unaona tu tunafanya kutimiza wajibu, lakini huyu Pancras mpaka wewe mwenyewe unasema hapa kiu sina. Na anajua kubembeleza vibaya mno. Inaumiza sana, lakini niamini mimi. Kulala na mme wangu hapa ilinibidi nitumie hisia za kumvuta Pancras karibu. Nilikuwa naona kama nimweke Pancras kwenye nafasi ya mme wangu ndio nitafurahi. Vinginevyo naona kama mme wangu ananichezea chezea tu. Huo ni ukweli. Utakavyonichukulia wewe sawa, lakini huo ndio ukweli. Na nimejua sasa kwamba kuna kufika mpaka mwisho. Nimejua kwamba kuna raha ya kumaliza safari hii. Basi sitosheki tena. Hili ndio kosa kubwa sana ambalo watu wengi tunalifanya. Umeolewa lakini mume wako hafanani na unayemsaliti naye. Badala ujenge ndani kwako unazidi kuharibu. Mimi kwa kweli naona sifurahii tena tendo na mume wangu. Kuna vitu natamani anifanyie nisikie raha, naogopa nitawezaje kumuelekeza wakati sikuwa hivyo kabla. Kuna sehemu nataka aguse kwa sababu nimejua kwamba pakiguswa vizuri najisikia vizuri, lakini nashindwa kumuelekeza mume wangu. Tena hapo mwenyewe alipomaliza ndo alilala kabisa. Hata hakuwa anataka kujua kama nimetosheka au nini. Mimi ndo nilikuwa najua kwamba ni sawa tu. Nilikuwa nahisi mapenzi dakika 5, dakika 10, kumbe sio. Unaweza kuwa katika tendo hata lisana zaidi kwa kupeana raha tu za hapa na pale. Niliinuka pale kitandani na kwenda bafuni kinyonge sana. Kiukweli nilitamani ni unblock Pancras walau niongee naye, labda ningejisikia vizuri. Lakini ndani yangu nilisema hapana. Sitaki tena kumsaliti mume wangu. Inatosha sasa. Hata hivyo nateseka, nitajitahidi kumweka sawa mume wangu. Nilijitahidi walau nivute hisia, nijichezee mwenyewe labda pengine au labda nifumbe macho alafu muujiza utokee, lakini haikuwa inawezekana. Kinyonge sana mimi nilijimwagia maji na kurudi zangu kitandani ambapo mume wangu bado alikuwa amelala, yani hana hata habari, alikuwa amelala hoi. Nitafanya nini sasa? Nilisogea karibu ya mume wangu na kumkumbatia, lakini ukweli kabisa kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, mimi nilikuwa bado nahitaji kucheza salagumba na mume wangu. Sikutosheka. Kuna mahali bado natamani kufika mume wangu hajanifikisha. Natamani sana, lakini natakiwa kuridhika na mume wangu. Asubuhi ilifika na kwa kuwa mimi ndio niko nyumbani sasa, na mamangu hupenda kusema mwanamke achoki, usichoke mwanangu, mwanamke achoki. Niliamka na kufanya maandalizi ya chai kwa ajili ya mume wangu ambaye alikuwa anatakiwa kwenda kazini. Yeye mume wangu alipoamka baada ya kusalimiana alikuwa anajiandaa huku mimi nikiwa jikoni. Baada ya muda mume wangu alitoka akiwa tayari. Baada ya kumuona nilimsogelea na kumkumbatia mume wangu kwa nguvu. Nikamwambia umependeza sana mume wangu. Akaniambia nashukuru mke wangu. Basi nikawa namwekea tai yake vizuri kabisa, nikihakikisha kwamba amekaa vizuri. Baada ya hapo nikamtazama usoni huku nikitabasamu. Nikamwambia karibu mume wangu, chai iko tayari. Akaniambia nashukuru sana mke wangu. Basi nilimshika mkono mume wangu na kumwelekezea mezani. Nilimwandalia vizuri na mimi nilikaa kumpa kampani. Nilikunywa chai fundo moja tu kwanza. Wakati natoa kile kikombe tu, ujumbe uliingia kwenye simu yangu. Nilitazama namba sikuwa naifahamu. Nao ulikuwa umeandikwa unblock me please. Niliposoma tu ile meseji, jamani, kutoka ndani ya moyo wangu nilikuwa na hofu sana, lakini nilijikaza mume wangu asihisi kitu chochote. Lakini bado aliniuliza, mke wangu, uko sawa? Nilitabasamu tu, nikamwambia niko salama kabisa. Baada ya kumjibu hivyo mume wangu nikaongeza na story. Nakumbuka nilimuuliza, mume wangu we, mbona uniambii mama anaendeleaje? Mume wangu akaniambia madaktari wanasema kila kitu kitakuwa sawa, lakini kiukweli mimi sioni mabadiliko yoyote yale. Kila mume wangu akizungumza kuhusu mama yake sura yake ilikuwa inabadilika sana. Niliacha kunywa chai na kuanza kumpa maneno ya faraja mume wangu. Nikamwambia pole sana. Hata mimi naamini kwamba mama atakaa sawa. Tutacheka naye na tutakuwa tunazungumza naye kama zamani. Binafsi upande wangu najionea tabu tu kwa sababu mama alikuwa zaidi ya rafiki kwangu. Nampenda na namkumbuka sana. Hata mimi sasa nataka nikamuone. Mume wangu akatabasamu. Akanambia wewe na mama tena? Na vipi kuhusu mama yangu? Lini tunaenda kwake? Niliguna tu nikamwambia ni wewe tu mume wangu. Tukamuone mama Pamela na balaa zake. Ila nashukuru sana Mungu anaendelea vizuri, sio kama zamani.
Mume wangu alinitazama akaniambia, Amina mke wangu, tutaongea mengi nikirudi. Acha mimi niende zangu kazini. Nakupenda mke wangu. Nikamwambia nakupenda sana mume wangu. Mume wangu aliondoka na mimi nilibaki tu naendelea na kazi zangu za nyumbani. Wala sikuwa najali hata kuhusu ile message ya unblock me. Niliona nimefanya vizuri sana kumweka block ili ajue kujiheshimu na akae mbali na mimi. Sitaki tena mazoea na yeye, nisije nikaangukia tena kwenye mtego wake. Mida ya saa 10 mume wangu alinipigia simu. Akaniambia kwa upole sana, mke wangu, kama una nafasi jiandae na kupitia hapo nyumbani sio muda. Nataka nikupeleke kwa mama. Siwezi kumkatalia mume wangu kwa sababu hata yeye anajitoa sana kwetu. Mbali na maisha nyumbani kwetu yalivyokuwa, lakini yeye amesimama mstari wa mbele sana kuhakikisha mamangu anakuwa sawa na mdogo wangu anaishi vizuri. Kwa hiyo mama yake ni mama yangu. Tena mama yake yeye kipindi hana hata hii hali alikuwa ananipenda sana. Tena sana kama sio mkwe wake, yaani kama binti yake vile. Kwa hiyo nilikubaliana na mume wangu vizuri kabisa, na baada ya muda kweli mimi nilifuatwa na mume wangu mpaka hospitalini. Baada ya kufika pale, moja kwa moja nilipelekwa chumba cha mama nikiwa na mume wangu. Nakumbuka nilipomwona huyu mama alivyokuwa amelala tu, roho yangu iliniuma sana. Vile namuona na kijana wake anavyosema, mke wangu Pamela, hakuna kitu kinaniuma kama namuona mamangu akiwa amelala kwenye hiki kitanda cha hospitalini na hawezi kufanya kitu chochote. Roho yangu inateseka sana. Upo muda nashindwa hata kuzuia machozi yangu, nashindwa kufanya kazi vizuri. Unajua mama ndo familia yangu nyingine, mbali na yako ambayo mimi ninayo. Naumia sana. Natamani muujiza utokee mke wangu. Nilimtazama mume wangu kwa hisia za upendo. Nikamhurumia sana na kumkumbatia. Nikamwambia mume wangu, jamani, unatakiwa kuwa imara sana. Usifanye hivyo. Usilie mbele yake, sio tabia nzuri hiyo. Nakuomba sana. Nakuomba sana mume wangu. Simama imara, mpaka sasa huu ni ushindi. Nafahamu ya kuwa kuuguza ni kazi sana, lakini si unaona mama anahitaji kuwa mwenyewe muda mwingi kwa sababu kama hizi. Mama atainuka na atazungumza tena na tutacheka naye tena. Mume wangu alinishika mikono yangu na ukubwa wake wote akawa anafuta machozi. Akaniuliza, kweli mke wangu, kweli atapona mama? Nikamjibu kwa uhakika zaidi, nikamwambia kabisa, mama atapona. Muhimu tuzidi kumwombea tu. Alivuta pumzi na kuniambia, mke wangu, kaa hapa na mama, mimi nakwenda kuonana na dokta. Niliitikia tu kwa kichwa. Mume wangu baada ya kuondoka nilikaa kwenye kistuli kidogo ambacho kilikuwa karibu na kitanda cha mama. Nikaanza kumtazama vile ambavyo alikuwa amelala pale akiwa hana matumaini ya kuinuka tena. Roho yangu iliniuma sana. Nijikuta naumia zaidi baada ya kuwaza kuhusu mume wangu ambaye anaumia zaidi kuhusu mama yake. Niliyafumba macho yangu na roho yangu iliniuma sana. Ni kama nimebeba gunia la misumari, tena misumari ya moto mgongoni mwangu. Kwanza nimemsaliti mume wangu katika mazingira haya ambayo yanahitaji faraja zaidi. Naumia sana ndani ya moyo wangu. Nateseka na nashindwa hata nifanye nini kufuta hili kwenye maisha yangu. Nahangaika vibaya mno. Nilimshika mama mkono huku machozi yananitoka. Nikajikuta namwambia, mama yangu, najua umechoka sana kulala hapa mama. Tunakuombea mama na tunaamini kwamba utakuwa sawa. Nimekukumbuka sana mama. Nimekukumbuka pengine kuliko yoyote. Najua hili ni gumu sana mama, lakini ulikuwa zaidi ya rafiki kwangu. Nakumbuka namna ambavyo ulinipa zawadi zako, nakumbuka ambavyo tulikwenda pamoja sokoni, tulipika pamoja na tulizungumza mengi kama mama na binti yake. Wewe ni mama mkwe wa aina yako. Mama, sijui hata nianzie wapi. Natumaini utanisamehe sana mama. Ah, haki ya Mungu nampenda sana mume wangu kutoka moyoni. Najiuliza niliwezaje? Niliwezaje kufanya vile mama? Nilimsaliti mume wangu usiku ule. Na sasa ndani ya moyo wangu kuna majuto makubwa sana. Mbaya zaidi huyo mwanaume ni msumbufu mama. Nachanganyikiwa mimi. Mama, natamani ungeamka hata uniseme utakavyo, unifokee mama, unikaripie utakavyo. Lakini mwisho wa siku unikumbatie na kunitia moyo. Si inawezekana mama? Au nawe ungejua ili ungenichukia mama? Mama, kama kuna kitu kinatakiwa kitokee ni wewe kuamka. Basi nikawa nazungumza kwa upendo sana na hisia, huku kumbukumbu zetu pamoja na vicheko vikiwa vimetawala kichwani kwangu. Huyu ni mama mzuri sana, ni mama mzuri mno.
Kiukweli natamani angekuwa kwenye hali ya kawaida. Katika watu waliobahatika kupata mkwe mzuri ni pamoja na mimi. Nikiwa pale naendelea kushika mkono wa mama mkwe huku natokwa na machozi. Nikasema, Mungu, nakuomba usimchukue huyu mama. Nitakimbilia wapi nikihitaji msaada? Maana mama muda mwingine akili yake leo mzima, kesho anakimbia ovyo. Ni mama yangu lakini siwezi kuzungumza naye sana kama wewe hapa. Mungu tusaidie. Msikilizaji, nikiwa kwenye hali ile nilisikia mlango ukifunguliwa. Alikuwa ni mume wangu. Baada ya kuingia tu aliita, "Mke wangu, mke wangu." Haraka nilimwachia mama mkono wake na kufuta machozi. Akanisogelea akaniambia, "Mke wangu, wewe tena ndio unakuwa katika hali hii, haipendezi bwana. Mimi ndo nakutegemea wewe. Najua namna ulivyokuwa imara, najua namna ambavyo ulivyokuwa jasiri. Wewe tena unalia mke wangu." Basi nilimtazama mume wangu nikamwambia nashindwa. Mama amelala sana hapa, nashindwa kuvumilia. Alivuta pumzi mume wangu. Laiti angejua namna nateseka moyoni na usaliti ambao nimeufanya, pengine asingethubutu kunibembeleza. Akanambia, mke wangu kipenzi, dokta amesema mama atapata nafuu, tuzidi kuwa na subira tu. Muhimu kama ulivyosema awali, tuombe sana. Niliitikia kwa kichwa na mume wangu alinifuta machozi, akanambia tuondoke sasa mke wangu. Nilitabasamu kidogo tu. Mume wangu alinishika mkono akanibebea pochi yangu maskini. Naumia sana kila nikimwona huyu mwanaume ananipenda hivi. Sijui ni shetani gani aliniingia mimi. Naomba Mungu isije siku ikatokea mume wangu akajua kuhusu hili. Naona kabisa jinsi atakavyonichukia na kunishushia heshima yangu. Nateseka sana ndani ya moyo wangu. Unajua ile umemfanyia mwenzako ubaya alafu yeye ndo anazidi kukupenda, wewe ndo unakuwa unateseka. Mimi mwenzenu moyo wangu umejaa majuto mpaka nachanganyikiwa. Tutoka pale hospitalini. Mimi taratibu ile dhambi ambayo nilikuwa nimeifanya ilianza kukosa amani moyoni mwangu. Nilikuwa najitahidi sana kucheka na kuchangamka, lakini kila nikikumbuka nilikuwa naumia sana. Sijui hata kwa nini nilifanya nilichokifanya. Ninajisikia aibu sana. Mume wangu alikuwa anazidi kunifurahisha na kunichekesha barabara nzima. Sisi tukawa tunacheka tu. Alinipitisha mahali tukala, afu akanipeleka dukani. Akaniambia nichague kitu chochote kile ambacho nakipenda. Na mimi nikafanya hivyo, kisha tukarudi zetu nyumbani. Shida ambayo nilikuwa naipata toka hili jambo limetokea ni hisia zangu kwa mume wangu. Hisia za kitandani. Yaani zilimkataa kabisa. Namuona mume wangu hana kazi ya maana kitandani na hakuna kitu kibaya. Hakuna kitu hatari kama kukosa hamu na mwenza wako ambaye upo naye kwenye ndoa. Hakika kila nikifikiria swala la kitandani kwa kweli, Pancras ndo alikuwa ananitawala kichwani kwangu. Na ndio nahangaika sana kumtoa kwenye akili zangu. Ilikuwa ni siku nyingine tena. Siku nyingine ambazo sikuwa nawasiliana tena na Pancras, nilikuwa nimemblock kabisa, sitaki mazoea. Na yeye baada ya kutuma ujumbe wa unblock me hajanitafuta tena. Walau hili ilinipa furaha sana ndani ya moyo wangu. Kumbe kublock kunasaidia sana. Hata nilikumbuka vile wanasemaga kwamba unblock button, unfollow button na mute button ziliwekwa mahususi kufanya ujisikie furaha muda na wakati wowote. Basi ilifika siku ambayo sasa ndo natakiwa kwenda kazini. Nakumbuka asubuhi ile nilijiandaa vizuri, nikavaa nikapendeza vizuri sana. Na vile mwili wangu haukatai nguo, basi nilinoga. Na moja kwa moja nilianza safari ya kuelekea kazini. Msikilizaji, kwa leo sina la ziada, tutaishia hapa katika sehemu ya kwanza. Tukutane tena katika sehemu ya pili. Je, Pamela baada ya kufika kazini na kuonana na yule kijana, nini kiliendelea? Na vipi kuhusu hatima ya ndoa yake? Simulizi ndo kwanza inaanza. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili.